Ndio siku sio kwamba gari inakuja kwa sisi hapa, tunafanyeje? Tugeuke tukimbie, ile tunageuka tu, yani tunageuka hata tu watatu sikumaliza. Nimesikia tu mimi nimepushiwa, nimeanguka chini huko. Mwingine akaja juu yangu, wengine akaja juu yangu, tukawa kama watu hao watatu. Ndio kuinuka kwanza kuangalia, naona watu kwenye gari wengine wanaruka kwenye gari, wengine hawezi hata kutoka, wanaforce kutolewa. Mimi nikatena hapo tena sipo sawa tena, nikatena mara nimeenda huku, nimerudi huku, nimerudi huku mpaka dakika hiyo unaponiona hapa.
Ukiwa main road na taa hakuna, ina maana wewe unajiwekea 100% kwamba uko sahihi. Kinachotokea pembeni, wakati mwingine yule wa pembeni labda ndio awe na tahadhari. Hizi taa ziwe na uhakika wa kufanya kazi, kwa sababu wakati mwingine hata uvukaji wa watu, mtu anaangalia kuna taa, si anaona kuna alama ya muda watu wanavuka, lakini pasipokuwa na taa ni hatari.
Kulikuwa na watu mbalimbali, yani majeruhi mbalimbali ambao walikuwa na hali mbaya kama 24 hivi. Ehe, maanake ulishughulikia wakaenda hospitali. Baada ya hapo nikaendelea na taratibu za kutenganisha yale magari ambayo yalikuwa barabarani yani. Aya, mtu aliyefariki mpaka sasa hivi hakuna.
Tumepokea majeruhi 16 ambapo kati ya hao 6 ni wanawake na 10 ni wanaume. Na kati ya hao 16 kuna pia watoto watatu. Hali zao kwa sasa ziko vizuri, wanapata huduma kwa sasa, wanaendelea na matibabu. Wamepata tu michubuko wengi wao, kuna baadhi tu ndo wamepata kuvunjika mifupa mbalimbali kwenye miili yao, ila tunaendelea kuwapa tiba.
Azam TV, burudani kwa wote.